Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Ikiwa yamesalia masaa machache kuweza kufika mnamo majira ya saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki kuweza kujua draw kwamba itaenda kupangwa timu za Bongo zinaenda kukutana timu gani. Sasa tayari The Home of Sport tunaenda kukutajia timu ambazo zimepita na kukwambia kama wewe shabiki wa timu ya Yanga au ya Simba unatamani kukutana na timu gani. Hapa tunakutajia timu ambazo wanaenda kukutana nazo. Je, Simba ikipangwa na nani draw ya Jumanne au draw ya leo nusu finali anapita? Mechi ya kwanza Simba tunajua watakuwa nyumbani, ni Simba versus Mamelodi. Utabiri huo. Je, unadhani Simba wakienda kupangwa na Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini watapita? Kwa namna ubora wa Mamelodi walionao na kwa namna tulivyowaona kwenye African Football League wakacheza na kaweza kuchukua ubingwa, na ukilinganisha kikosi cha Simba wanavyocheza kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na mashindano ya ndani pamoja na uwepo wa kocha Alhak Benchika, unaona kabisa wakaenda kumfunga Mamelodi Sundowns. Ya pili, je, unadhani Simba wana uwezo kuwafunga Al Ahly ukiangalia kwa namna Al Ahly walivyocheza kwenye African Football League pamoja na klabu ya Simba na kwenye klabu bingwa barani Afrika walivyocheza dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na kwenye kundi kwa ujumla wakaongoza? Unadhani kwa mpira ule ambao Al Ahly walikuwa wanacheza kwa hivi sasa wanaweza kuwatoa klabu ya Simba? Tunajua kwenye African Football League timu hizi hakuweza kufungana kwa sababu Dar es Salaam walitoka 2-2 na kule Misri wakatoka goli 1-1. Kwa hiyo unadhani kwamba Simba akipewa Al Ahly wanaweza akatoboa au inaweza kawa ni majanga? Na je, unadhani Simba akipewa Petro de Luanda ambao hawazungumzi sana, timu hii kutoka nchini Angola ambayo pia inafanya vizuri nchini huko kwenye ligi pamoja na ligi ya mabingwa, unadhani Simba endapo watapewa timu hii watatoboa au itakuwa ni majanga na ndio inawezekana ikawa ndio mwisho wa kutinga hatua ya robo finali ya klabu ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika? Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa tunajua kuna ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tumewaona ambao wameweza kucheza kwenye kundi moja pamoja na klabu ya Simba wakaongoza. Je, wewe kama shabiki wa Yanga unadhani mkipewa ASEC Mimosas mtatoboa? Timu nyingine ndio hiyo Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini ambao tumewasikia wazungumza ubora wao na kwa namna wanavyocheza kwamba timu hii tunajua inajengwa na wachezaji wengi ambao wapo timu ya taifa ya Afrika Kusini. Unadhani klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakipewa wataenda kutoboa au itakuwa ni majanga ndio na wenyewe itakuwa wameishia hatua ya robo finali? Timu nyingine ni Petro de Luanda ambao hawa ni timu ambayo imekuja kwa hivi sasa ambayo imechipukia na inafanya vizuri kwa sababu kutokana na uwekezaji ambao umewekwa ndani ya kikosi hiki, miongoni mwa vikosi ambavyo ni timu ambazo zina wachezaji wenye thamani kubwa barani Afrika. Ukizungumzia kina Mamelodi na timu za Afrika Kaskazini, basi ni Petro de Luanda. Kwa hizi timu ambazo za watu wenzetu ambao tuna ngozi nyeusi sisi wa Afrika, ambazo tunaweza kusema ambazo zina uwekezaji mkubwa, ukitoa Mamelodi Sundowns basi Petro de Luanda ndio miongoni mwa timu ambayo inafuatia kwa uwekezaji na ndio wanakuja kina TP Mazembe. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo watu wanazichukulia kawaida, lakini wanavyoichukulia kawaida sivyo, kwa sababu wengi inawezekana hawaijui vizuri kwa namna inavyofanya na uwekezaji wake mkubwa ambao unao. Kwa hiyo watu wajipange, wajue kwamba timu hii ni miongoni mwa timu bora ambazo tukiweza kupangiwa sisi timu za Tanzania pia tunaweza tikatusumbua na inawezekana ikawa ndio mwisho wetu wa kufika hatua ya final. Bora kupangiwa hata hizi timu Kongo ambazo watu wanadhani zina timu bora kuliko kupangiwa Petro de Luanda, kwa sababu Petro de Luanda wao pia wamewekeza na wana wachezaji wakubwa na wana wachezaji pia kutoka nje, wachezaji wana uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1. Kwa hiyo Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo watu hawataki kuzichukulia kimasiara masiara. Kwa hiyo kikubwa, mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Usiache kutufuatilia sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sports. Usiache kutufuatilia pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube, usisahau kusubscribe channel yetu, tunapatikana kama Home of Sports. Pia usisahau kufuatilia ukurasa wetu wa Facebook ambao pia tunapatikana kama Home of Sport. Ukiweka notification on, mfuatiliaji wetu wa Home of Sport, utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuendelea kuifanya Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Endelea kuifuatilia ukurasa wetu ya Home of Sport ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari, na sisi tutaendelea kukupa habari za uhakika za michezo kutoka nchini Tanzania pamoja na ulimwengu kote.